Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na wasalimu katika jina la Bwana. Mimi ninayesimama mbele yenu niliyoko hapa ni Bishop Paulo Macha wa huduma ya Jesus Calling Mission International. Tuko hapa eneo la Arusha Sakina White Rose, tunamtumikia Mungu hapa. Lakini nataka nikueleze habari ya neno moja fupi sana katika kitabu cha Mhubiri 6 mstari wa 4. Inasema ukombozi wa jina lako. Katika Mhubiri hii sura ya 6 mstari wa 4 inaeleza mambo ambao ni makubwa sana na mazito, kwamba jina limefunikwa giza. Jina lako limefunikwa giza. Kwa njia hiyo naweza nikasoma huu mstari hapa na utaweza kupata hiyo picha kidogo. Nimekuwa nikitoa matukio mengi, lakini embu nikusomee vizuri ili andiko, alafu na wewe utajua ufanyeje juu ya jina lako. Katika kitabu hichi cha Mhubiri sura ya 6 na ule mstari wa 4 inasema, yaani huyo huja katika ubatili na huenenda gizani, nalo jina lake litafunikwa giza. Jina likifunikwa giza, basi hatuna mahali tunakoenda, maana jina ndio linabeba hatima yako. Jina ndiyo linatoa mwelekezo wa kibali mbele yako chochote. Wakati Mungu anataka kumbariki Ibrahim, alianza kwanza na kumbadilisha jina, maana jina lile lilibeba miungu. Aliitwa Abrahamu, lakini likageuzwa akaitwa Ibrahim. Kwa njia hiyo, hili jina linaweza kuwa limebeba miungu ya kwenu, limebeba umaskini, likabeba vitu vingine. Kama Yakobo pia anaitwa Yakobo, lakini alibadilishiwa jina akaitwa Israeli. Nina mambo mengi ya kuweza kuongea katika jina lako ambao limebeba hatima yako. Na kama jina limefunikwa giza, basi unaweza ukajaribu kila kitu hakiendi. Lakini jina lako unaweza kusikia kama hapa Arusha kuna mahali unasikia kwa mrefu, unaweza kusikia mtu kwa Shabani, unaweza kusikia mahali wanasema Kimandolo, unaweza kusikia neno kwa pole. Hii yote unayesikia namna ile ni jina la mtu, jina la mtu tayari mpaka linajulikana. Tunashukia mahali inakuwa ni kituo kikubwa cha mabasi, lakini linatajwa jina la mtu. Na Mungu anasema kwamba nitakubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Kwa hiyo tutafanya ukombozi kwa ajili yako. Namba zangu za simu ni 0769 1041, 0769 1041. Unaweza kunipata zaidi kwa ushauri, na Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amen.